Yusuf Abdalla Mlekeni, nipo hapa kwa waendelezaji kwa shamba eneo lililotelekezwa kwa muda wa miaka 20. Tumelifuatilia muda mrefu na tukaambiwa ile eneo halina mtu wowote. Baada ya kuingia watu na kulima na kuchomwa miba, majoka, sasa hivi imeshatokea tumeletewa matapeli aina mbili, moja ikiwa anaitwa Sefu Matesa na mwingine ikiwa NCCF. Kwa hiyo kwa hili kwa mzunguko mkubwa tunaona sisi bado tutakuwa tupo chini, na sisi hapa mtaa wetu hauna shule, hauna dispensary. Maana yake shule tuna umbali kama mita 4 kutoka hapa, watoto wetu wanapata tabu na maji yakiwa mengi hapo darajani inafikia watoto tena hawaendi shuleni. Kwa hiyo tumeamua tutengeneze msingi hapa na kuanza kujenga shule. Na kama kuna mtu linamgusa hili swala, tunaomba mchango wake wa dhati atuletee, tuendelee na ujenzi. Hatutaki pesa chochote. Kama kuna nondo, ana kokoto, ana mchanga, ana tofali, sisi tunahitaji, hatuhitaji pesa. Nia yetu ni kuendeleza tupate shule ya msingi katika mtaa wetu wa Mwapemba. Vile vile kuna watu waliovuja jasho katika kuumia, basi wapate na sehemu, japo sehemu ya makazi, hata kama itakuwa siku ya mita 600 700, wapate kwa kila mmoja kwenye makazi hayo. Hili ndio lilokuwa kubwa na nia yetu. Tunakuomba mheshimiwa au waheshimiwa wote mnaojisikia kama linawagusa, tunaomba msaada wenu. Kama huu msingi ndio huu tunategemea kuwa msingi wetu wa shule ya msingi ya nini ya msingi wa mtaa wa Mwapemba. Nakuta wachimbaji kama hawa kina mama wameungana hapa na nia na madhumuni kuendeleza maendeleo haya, kwa sababu watoto wetu kama ninavyokuambia wanapata tabu. Kwa hiyo msingi huu tumejitolea sisi tunaendeleza hapa, hakuna mtu wote tunakuja msaada wetu. Hatuna mwenyekiti wa mtaa wala mjumbe, hatuna wala diwani. Sisi wenyewe tumeamua kujitolea, japo tunatishwa, tunaambiwa tujue eneo la NCCF, mara la Matesa, mara, lakini sisi tumeamua tufanye hivi. Kama mwenyewe atatokea, tutakutana naye na tutajua nini anataka, anatarajia.
Mimi kama mwenye mkeketo wa hili jambo, kama mnavyoona jamani, tunaomba mtusaidie. Sisi kama akina
Msimame nyuma kule na mama.
mama tunahangaika watoto wetu kuwapeleka shule kwenda na kurudi. Tunaona hata hatufanyi maendeleo katika nchi hii ya Tanzania. Hata elimu bure yenyewe hatuoni faida yake, kwa sababu watoto wetu kule wanakoenda ni mbali, usafiri tunagharamika vile vile, kila siku tunatoa shilingi 6,000 kuwapeleka shule na kurudi. Tumejitolea kwa sababu kuna eneo hapa lilitelekezwa miaka mingi. Tumejitolea kama sisi wananchi, kwa sababu serikali ya mtaa ilituahidi kwamba mwaka huu Januari watoto wataanza hapa kusoma, lakini tunaona mpaka sasa hivi hakuna kilichofanyika.
Na makazi taji.
Sisi kama waendelezaji wa hili eneo tumeamua kujenga shule. Tuko hapa tunachimba msingi, tunaomba wadau wajitokeze watusaidie, na serikali yetu kama itasikia kilio chetu itusaidie ili jambo ili tuweze kufanikisha. Tunaomba tuunge mkono. Kama mnavyotuona ni akina mama wachakalikaji na tupo na akina baba kwa ajili ya watoto wetu na maendeleo ya nchi yetu. Elimu ni bure lakini hatuioni kwetu. Tunaomba mheshimiwa kama atatuona asikie kilio chetu na atusaidie.
Bwana naitwa ndugu Faraji, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mwapemba, wilaya ya Temeke.
Ndio. Ndio, ndio.
Ili eneo mpaka tunafikia hapa sasa, mpaka tunajishughulisha sisi wenyewe na serikali ya kijiji inashindwa kutuunga mkono, kuna udhaifu ambapo tumeuona katika juu ya hiki kijiji. Kwanza hususa hamna shule, pili hamna zahanati. Sasa mpaka inafikia kipindi uongozi wa kijiji mpaka unawachangisha wananchi eneo hili kwa niaba madhubuti ya shule na zahanati, na wamechangishwa mpaka sasa hivi hamna jambo lolote linalokuwepo linafanyika juu ya hiki kijiji. Kwa hivyo wenyewe sasa kama wanamama na wazazi na kama hivi mnavyotuona tumekaa katika ili eneo hususa kwa sababu tulikuwa tayari tushaelekezwa na kijiji cha hiki Mwapemba kama eneo hili ndio ambapo litatengenezwa shule na litatengenezwa hizo zahanati na vituo vya polisi. Ila sasa katika michango hiyo yote katika kuchangishwa mpaka sasa hivi hamna kitu kinachoendelea na hamna kitu ripoti yoyote wananchi wanaoipata kutoka katika uongozi wa kijiji. Kwa hivyo wananchi kama wananchi wameamua kujitolea wenyewe kuamua kuchimba msingi wa shule kwa niaba wanao watoto wao wanapata kero kwenda maeneo ya Mikwambe huko, sawa, kwenye umbali kama mita kilomita 4 hivi, sawa, iliko shule.
Okay. Ndio, ndio.
Sasa Wamepata mshtuko mkubwa sana, ambapo kwanza waliahidiwa kwa kusema mpaka kufikia mwezi wa 9 huu shule itakuwa tayari, lakini sasa kitu cha kushangaza wamebaki wanashangaa shule mpaka sasa hivi haijatengenezwa, zahanati mpaka sasa hivi haijatengenezwa. Kwa hivyo wameamua kujitolea wenyewe kama wenyewe, wapate ushirikiano na serikali kuu, wawaongezee nguvu hao wana mama kwa kero wanaoipata katika kijiji hiki, na pesa washachangishwa, na kuna baadhi na wanababa walitoa tani 2 sijui za nondo na simenti mifuko 700, na wengine waliotoa 100,000 moja hapo na kadhalika, wanajua uongozi.
Ndio.
Lakini kitu cha kushangaza mpaka sasa hivi hao wana mama wanabaki wanashangaa, inaonekana sasa uongozi wa kijiji huwatendei haki. Kwa hivyo wameamua kujitolea kuchimba huu msingi kama unavyowaona juu ya hili eneo.
Ndio. Asante sana ndugu.
Haya bwana.
Haya.